Kwambia leo siku ya wamama, hata ukiona mme wako amekuwa mkali leo tu wewe imbaga ile ile, si ndio? Mikaeli wa vita na kutuma kwao, huku unapika kidogo kidogo, peleke mafarakano kwao, maana ujue amegombana na nani huko njiani, wasielewane wao kwa wao. Kama wamepanga kumfukuza kazi, wagombane wao kwa wao, unatuma huko, si ndio? Hey. Haleluya, haleluya. Sasa wewe mume wako akinuna na wewe umenuna, au wanaume wanuni wagwi. Haleluya.
Hallelujah.
Wangapi wanaamini ili nyosha mkono? Kwani mama anaweza kununia mtoto wake kweli? Baba anapigaga mtoto anasema usimpe chakula, mama anaficha chakula anampa mtoto. Kwa hiyo mume wako ndio mtoto wako number 1. Kwani Hawa alipoambiwa wewe ni mama wa wote, alikuwa na mimba? Mungu alimwambia Hawa utakuwa mama wa wote wenye mwili, hadi pamoja na Adamu. Na Adamu ndo alikuwa wa kwanza, si ndio? Hey. Kwa hiyo ukianza kusema nina watoto 7, weka 8, mume wako ndo wa kwanza. Halafu Hawa wanafataga huku. Haleluya.
Hallelujah.
Yule mume wako ndo mtoto wako wa kwanza uliyekabidhiwa wa uumbaji. Tumeelewa? Ndio maana mwanamke hata akimfumania mume wake akizini, atalia machozi akimaliza, nimekusamehe tu. Sisi tuko hivyo. Lakini wa baba akikufumania, nimesema kwenda na utatoka. Sawa sawa. Mungu ametupa moyo wa huruma, na Biblia inasema katika Isaya 65 anasema Mungu amefanya jambo jipya duniani kwamba mwanamke atamlinda mume wake. Kuanzia leo siku ya wamama, wewe uwe mlinzi wa mume wako.
Ndio.
Na wewe mume wako anazurura tu, hata ulizage anazurura wapi, anarudi saa 6 ya usiku, umekaa tu, baba katika jina la Yesu rikarabobo. Na hivi mwanaume hajaokoka, hata hiyo lugha hata ijuaje? Atajua tu unamtukana kikwenu. Si ndio? Msamehe kwanza kisha muombee. Halafu ukienda, hata kama akikukosea sometime, mwambie tu I'm sorry baba, I'm sorry, nimekosa. Hata kama hujakosa wewe. Kwa sababu Biblia inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Si ndio? Amani yako kama iko kwa mume wako, mendo furaha yako. Unataka uniambie una amani na jirani yako? Mwongo. Nasema hivi, sisi tukisema jambo lolote linakuwa katika taifa mara moja. Sisi tukifanya baya hata kidogo, tuna uwezo wa kupindua ulimwengu. Kama mwanamke mmoja alipindua ulimwengu, wewe unashindwaje kupindua tabia mbaya ya mume wako? Na utalia mpaka lini? Ukilia sana hauna akili. Si ndio? Ukilialia sana hauna akili. Mpe yale, akishaondoka kazini ingia hapa. Unajua hii ndio midomo. Baba, katika jina la Yesu nakamata mawazo mabaya, naangusha nguvu za uovu, kila roho ngeni iliyoingia kwa mume wangu. Alafu ukifika mahali ukiona na mwanaume wako anashindikana, ukiingia kwenye maombi usimuite mume wako. Usimtaje ni nani? Usitaje. Na kupasiri na wanaume wanasikia. Si mtoto wako wa kwanza Mungu alikupa, mama wa wote wenye mwili, mama wa wote wenye ndevu, si ndio ulipewa? Ukiingia nasimama kama mwanamke wa agano. Kama mwanamke wa agano katika kinywa cha Mungu. Huyu ni mtoto wangu wa kwanza, Adamu wa kwanza, ninamkabidhi mikononi mwako.
Ndio.
Umemaliza. Niwaulize, mtoto gani ambaye hawezi kutii mama yake? Kwa maombi haya.
Ina
Vizuri. Haleluya. Tumeelewana vizuri? Lazima mtoto atatii bila kujua ametii. Ila tu ni kuombe, usimuombee akiwa anasikia. Mwache aende kwanza ndo uombe.
Ndio.
Usiombe akiwa anasikia. Tumeelewana? Mwanamume ukiomba anasikia kwamba ni mtoto wangu, nakamata ufahamu wake, naangusha mawazo, nasema huyu anataka kuniweka chini huyu. Haleluya. Wamama piga vigelegele kwa Yesu. Amina. Mimi naomba nimalize hapa, niwatakia ibada njema na Bwana awabariki. Amen.
Nitajeni jina la Mungu wetu.
Umwambie shetani na jeshi lake.
Hapa hupati kitu.
Unajua, wacha nikwambie, kuna watu wamesimama hivi alafu watu wengine wanaimba. Yaani kama unamsikiliza waziri wa mambo ya ndani, alafu yeye amekosea cheti cha uraia hana. Yaani hana ID ya uraia wake. Kwa hiyo anasema leo waziri wa mambo ya ndani anaweza akatamka wote wasio na ID waondoke.
Lakini tukiwa hapa, hebu jiachilie, alafu ndio Mungu ana. Mimi nikikasirika Bishop, nikiumia, naimbaga wimbo mmoja, namwambia mpiga kinanda piga. Nilirekodi tu nyimbo kama 20 kwa kinanda. Hizo tu, nikiumizwa kinanda kinaimba chenyewe. Alafu nikimaliza nimeshatua mzigo naenda. Kuimba kutakuponya moyo. Kwani kulalamika utalalamika mpaka lini? Na shida haishi, shetani yuko pale pale, bado Yesu hajarudi, kwa hiyo kavijaisha. Wakati mwingine raha jipe mwenyewe, imba. Biblia anasema ana moyo wa kuhuzunika na aimbe zaburi. Imba, yani imba. Litajeni jina la Mungu wetu.
Ndiye Jehova Shama.
Nitakuchapa, weka ile na.
Shiramo sebe.
Asante. Litajeni jina la Mungu wetu.
Ndiye Jehova Shama.
Kamwambie shetani na jeshi lake. Ngoja. Ngoja. Ndio, mwambie Mungu ndio, ile ndio. Iko power ndio. Huku ukijua kabisa yeye anaitwa ndiye. Si ndio? Alafu ukisema shetani na jeshi lake mwambie hapa, alafu weka hivi hupati kitu. Huku hapati leta. Litajeni jina la Mungu wetu.
Ndiye Jehova Shama.
Mwambie shetani na jeshi lake.
Hapa
Upate kitu. Litajeni jina la Mungu wetu.
ndiye Jehova Shama.
Hey. Mwambie shetani na wachawi wote.
Hapa upate kitu.
Litajeni jina la baba yetu.
Ndiye Jehova Shama.
Hey! Mwambie shetani na watesi wote.
Hapa upate kitu.
Iyele, amina.
Amina.
Hey.
Amina. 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 Amina.
Hey. Hey. Kabla sijashuka kaburini mimi,
Nitamsifu,
kabla hivi zangu kuchanua Baba,
nitatangaza.
kabla sijashuka kaburini mimi,
Sashuka kaburini kabula zangu kuchanua Baba. Simama, simama.
simama.
Mbele abudu, sogeleni kwa Yesu ili tuishi. Tazama maovu kwa maana hakuna jina lingine, kwa maana huyo huyo amina.
Amina.
Kika
Haleluya. Litajeni jina la Jehova.
ndiye Jehova Shama.
Mwambie shetani na watesi wote.
Hapa
Bye bye.
bado bado
Bado.
bado bado.
Bado, bado.
Zamuka buke, zamuka buke, zamuka buke. Kuna nyimbo. Sikia, sikia, sikia. Nakuuliza shetani, umepata wapi mamlaka ya kukamata akili za watu? We
Nakuuliza shetani, hiyo kiko chini sana. Wewe nakuuliza shetani, ongeza moja tena. Nakuuliza shetani, umepata wapi mamlaka ya kukamata akili za watu? Wewe umeleta balaa, umeingia makanisani, Nipite. Nipishe nipite. Uliwadanganya Adamu na Eva, sogea nipite. Dunia nzima imeharibika kwa ujanja wako. Wewe ulimwasi Mungu, nipishe nipite. Uliwadanganya Adamu na Eva, sogea nipite. Dunia nzima kwa ujanja wako. Wewe shetani.
Mwenyezi wa kuzimu, sasa nipishe nipite.
Icyo akora kubw'umukozi w'Imana, mushireho namba ya World Remit n'abantu bari hano, umuntu wumva yagira icyo akora uko umutima ukubwira.
Yes.
Amatangazo ejo ni saa 7 zuzuye zitaburaho umunota umwe, amasaha 10 aremereye. Tuzagira kuramya kuremereye, mwabibonye.
Yes.
Shauti haleluya arimo kuvuga. Twoha Yesu icyubahiro yeme. Duhe Yesu icyubahiro. Mube nk'abaduza amaboko yanyu mu kirere.
Yes, yes.
Haleluya!
Haleluya!
Ko nari mvuze ngo tuzamure Yesu icyubahiro, bariya bari gutaha babe basohotse, hanyuma ni nko mu buryo bwo kwegeranya igitaramo muri iyi minota 10. Duhe Yesu icyubahiro. Ariko Imana ifite urubyiruko Yesu. Imana irabyiruye kweri. Haleluya! Haleluya! Sindumva amajwi yanyu, duhe Yesu icyubahiro. Haleluya! Haleluya! Twongere tuzamure Yesu icyubahiro. Haleluya! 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 Haleluya!
Tuzamure ibiganza. Haleluya! Muve hasi turaririmba iminota ngitatu nitumara dusirimbe. Tuza turangirizaga mu mukunga titwawusiga mu nzira. Curanga papa umunota umwe tugire. Sinyizi neza nico kibazo. Tumia akili yako vizuri na ujue linalokupasa. Shetani anakutamani, we simama, jipange sawa sawa. Tumia akili yako vizuri na ujue linalokupasa. Shetani anakutamani, we simama, jipange sawa sawa. Tumia
Akili yako vizuri linalokupasa.
na shetani.
We simama, jipange sawa sawa.
Tumia we
Tumia akili yako vizuri linalokupasa.
na ujue shetani.
We simama, jipange sawa sawa.
Tumia
Akili yako vizuri kupasa.
na ujue shetani.
We simama, jipange sawa sawa.
Macho yako mbele,
Yako mbele,
hatua 10 songa mbele, simama kiume, jipange Macho yako mbele, ai, simama kiume,
sawa sawa. Mbele, jipange sawa sawa.
Tumia
Vizuri kupasa.
na ujue shetani.
We simama, jipange sawa sawa.
Tumia na ujue shetani.
We simama, jipange sawa sawa.
Tumia na ujue shetani.
Kupasa.